Akizungumza na wananchi wa eneo hilo mara baada ya uzinduzi wa kiwanda hicho katika viwanja vya Wang'inyi vilivyopo kijijini hapo, Rais Kikwete amesema kuwa serikali itaendelea kuboresha huduma za ugani kwa wakulima wa zao la chai kwa lengo la kuongeza na kuwaelimisha wakulima kuhusu mbinu mpya na bora za uzalishaji wa zao la chai, na kuongeza kuwa wakulima wa Lupembe hivi sasa wanazalisha kiasi cha tani 2000, kiasi ambacho ni cha chini ukilinganisha na maeneo mengine yanayolima zao hilo.
Nawapongeza sana kwa kupata kiwanda. Mmekuwa na tatizo la muda mrefu la kutokuwa na kiwanda, na kwa mlikuwa mnalazimika kupeleka chai yenu mbali, na yule bwana mfanyabiashara mkulima mkubwa wa chai ametoa msaada mkubwa kwa ajili hiyo. Sasa kiwanda kimepatikana, mahitaji yake ya chai ni makubwa kuliko uwezo wenu wa kuzalisha sasa. Ongezeni bidii, ongezeni bidii. Kiwanda kile sasa hivi anayo laini moja tu ya uzalishaji, anatayarisha ya pili, anatayarisha ya tatu, lakini ile inawezekana tu iwapo kutakuwa na chai ya kutosha.
Wakati huo huo, Rais Kikwete amesema kuwa serikali itahakikisha kuwa barabara zote za mkoa mpya wa Njombe zinapitika, ikiwemo barabara ya kutoka makao makuu ya mkoa huo mpaka Lupembe inayounganisha mkoa wa Morogoro, na kuahidi kuwa tatizo la maji ambalo amelitaja kuwa ni kubwa hapa nchini kuwa litashughulikiwa katika maeneo mbalimbali yenye matatizo ya maji katika mkoa huo.
Shabaha yetu ni kufika kwenye asilimia 65, shabaha yetu ya kwanza, lakini baada ya kujipanga vizuri kwenye utaratibu mpya wa kufanya kazi katika serikali, tekeleza sasa kwa matokeo makubwa baadaye, big results now. Tumejipa dhima ya kufika kwenye asilimia 70 ya maji vijijini. Kwa tumeongeza uwekezaji, tunaongeza, naamini kwamba tutafika huko.
Naye mmoja wa wakurugenzi wa kiwanda hicho Bwana Atanas Mwasamwene amesema kuwa kiwanda hicho kimeanza uzalishaji toka mwaka 2012, ambapo katika jitihada za kuongeza uzalishaji kwa wakulima, kampuni yake imeanza kutoa mikopo ya pembejeo kwa wakulima wa chai, lengo likiwa ni kuongeza ufanisi wa usindikaji wa chai.
Na tunatoa huduma za pembejeo kwa mkopo kwa wakulima, vitu ambavyo vinaongeza uzalishaji. Nasi tumejipanga kwa hilo. Kwa tulianza na line moja ya mitambo. Sasa hivi tunaweka line ya pili ambayo itakamilika mwezi ujao wa 11, itakuwa tayari.
Kufanikisha jambo hili la kiwanda, mimi kama Timothy naona ni ukombozi kwa Walupembe, ni ukombozi mkubwa kwa Walupembe, kwa sababu zao hili lilianza kuonekana limeshusha thamani kwa sababu lilionekana haliuziki.
Pamoja na kuzungumza na wananchi wa eneo hili, pia Mheshimiwa Rais amepata kuzindua kiwanda ambacho ndio kilikuwa kilio cha muda mrefu cha wakulima wa chai katika eneo hili. Nikiripoti kutoka katika kijiji hiki cha Lupembe kilichopo wilayani Njombe mkoani Njombe, Shaban Tole, ITV.